Na mtazamaji, zimegonga saa 2 kamili saa za Afrika Mashariki, wakati wa taarifa zetu za Undugu Matukio. Jina langu ni Emmaculate Karimi na niko naye Priscilla Mwangi kwenye lugha ya ishara. Tupate vidokezo. Viongozi wa makanisa kutoka eneo la Ukambani wamelaumu taasisi mbalimbali za kiserikali kwa kutelekeza majukumu yao.
Many institutions in our country are not diligently performing their role. Kenya has lost its voice in holding to account politicians, leaders, and public servants.
Spika Moses Wetangula anatarajiwa kutoa uamuzi wake tarehe 12 kubaini ni nani walio wengi bungeni.
And quashed the direction of the Speaker on the majority minority. The judgment never declared who is the majority. It is not the court to declare the majority. It is the Speaker of this House. And you better know that. It is the Speaker of the House to declare the majority.
Wakenya 339 watuma maombi ya kuwa makamishna wa IEBC.
So far, as at 10th February, which is yesterday, the panel had received 339 applications.
Na Wakenya wahimizwa kufanyiwa vipimo ili kudumisha afya bora ya macho.
Ukienda kwa hospitali uweze kuambiwa ya kwamba pengine presha yako ya macho iko juu, ina maana ya kwamba unastahili kufuatilia clinic jinsi utakavyokuwa unaambiwa na kutumia madawa vizuri, usije ukafikia kupoteza macho.
Kumbuka pia mtazamaji, taarifa hizi waweza kuzipata katika mtandao wetu wa Facebook tukipatikana kama @UnduguTV. Pia waweza kutumia ujumbe mfupi kupitia nambari yetu ya simu 0782705705. Tuanze. Viongozi wa makanisa kutoka eneo la Ukambani wamelaumu taasisi mbalimbali za kiserikali kwa kutelekeza majukumu yao, wakisema ndiposa sasa Wakenya wameamua kupigania haki zao wenyewe. Wakizungumza baada ya mkutano mjini Machakos, viongozi hao wa kidini wamezitaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kushughulikia changamoto zinazoendelea kuwalemea Wakenya.
Huku suala la utekaji nyara na mauaji yakiendelea kuzua tumbo joto nchini, viongozi wa makanisa kutoka eneo la Ukambani chini ya mwavuli wa shirikisho la viongozi wa kidini wamejitokeza na kuvinyoshea kidole cha lawama taasisi mbalimbali zinazotarajiwa kutetea haki za Wakenya kwa kufeli kutekeleza majukumu yao ipasavyo.
Many institutions in our country are not diligently performing their role. Kenya has lost its voice in holding to account politicians, leaders, and public servants. The public is crying out about abductions and the disappearances of our children.
Wakizungumza baada ya mkutano wao mjini Machakos, viongozi hao wakiongozwa na askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Kati, Mashariki, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki, wamelalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, hali ambayo wanasema imepelekea vijana wengi kuendelea kuhangaika kwa kukosa nafasi za ajira.
The cost of living is high and many young people do not have jobs. The business environment has become unfriendly with corruption on almost every door one knocks. Something needs to be done to restore hope and sanity and bring the most needed change. We call upon the national and the county governments to rise up and address these issues to seize the pain and the concern of many Kenyans.
Viongozi hao sasa wakitaka serikali ya kitaifa na zile za kaunti kushughulikia changamoto zinazowakabili Wakenya.
As a church, we are rising up and will proactively take up that position and live up to the calling. We will diligently play our watchman's role and Participate in bringing hope to our country and the region.
Na kuhusu kuendelea kutengwa kwa jamii ya Wakamba, viongozi hao wamewataka viongozi wa kisiasa kutoka eneo la Ukambani kulegeza misimamo yao ya kisiasa ili kuafikiana na serikali ya kitaifa kwa manufaa ya wenyeji wa eneo hilo.
We need to call the Kamba leaders in politics to come together and have mercy and concern about the people in the region. Unless we have strong muscles of the politicians, therefore our society cannot be healed. We will continue suffering.
Victor Kayanda, Undugu TV.
Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ameshikilia kuwa hamna idara yoyote ambayo inapaswa kuhitilafiana na utendakazi wa Bunge la Kitaifa, kwani wabunge wenyewe ndio walio na uwezo wa kutoa uamuzi wowote unaohusu bunge au spika. Haya yanajia baada ya mbunge Millie Odhiambo kudokeza kuwa kutokana na uamuzi wa mahakama tayari wamependekeza majina ya Junet Mohamed kuwa kiongozi wa wengi bungeni na Robert Mbui kuwa naibu kiongozi wa wengi bungeni. Ila Spika Wetangula anatarajiwa kutoa uamuzi siku ya kesho kuhusu ni nani walio wengi bungeni. Zablon Macharia na taarifa ile.
Kwa mara ya kwanza bungeni mwaka huu, joto la kisiasa limetawala, kitendawili kikisalia ni nani wengi bungeni kati ya Kenya Kwanza au Azimio.
Order, Wanjala, the house is not in business yet.
Haya yanajia baada ya mbunge Millie Odhiambo kuwasilisha ripoti bungeni akipendekeza Junet Mohamed kuwa kiongozi wa wengi bungeni na Robert Mbui kuwa naibu kiongozi wa wengi bungeni.
Our majority leader as Honorable Junet Mohamed and Honorable Robert Mbui. Mr. Speaker, following the standing orders, Honorable Junet will thereafter then communicate me officially as the minority whip, going by what the standing orders, but a majority whip.
Kwa upande wake, Spika Moses Wetangula akisema hamna idara yoyote ambayo inapaswa kuhitilafiana na utendakazi wa bunge la kitaifa, kwani wabunge au spika ndio walio na uamuzi wa mwisho kuhusu utendakazi wa bunge hilo.
I did say, and I want to repeat, and Millie Odhiambo who raised the point has read this judgment clearly. The judgment quashed the direction of the speaker on the majority minority. The judgment never declared who is the majority. It is not the court to declare the majority. It is the speaker of this house. And you better know that. It is the speaker of the house to declare the majority.
Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed akisema yuko tayari kuchukua nafasi ile ya kiongozi wa wengi bungeni, kwani waliheshimu uamuzi wa awali kuwa wao ndio wachache, na sasa kwa kuwa mahakama imeamua kuwa Kenya Kwanza sio wengi, uamuzi ule unapaswa kuheshimiwa.
I want to say today that I am privileged to speak from the seat of the majority leader. So today afternoon I just switched seats and I took over the role of majority leader, Mr. Speaker. And I am capable of doing that work, Mr. Speaker. I have the capacity, I have the qualifications.
Upande wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Silvanus Osoro amesema kuwa haiwezekani mrengo wa Azimio kuchukua nafasi zile, kwani tayari kama bunge wamepitisha miswada mingi bungeni. Wabunge wa Kenya Kwanza wakisema wataelekea mahakamani kukata rufaa.
And that is why, Honorable Speaker, myself, in respect of that court ruling, today I have appeared here and decided to sit with my brother, Honorable Junet, wherever I can sit, Honorable Speaker, because that ruling being annulled now calls on you to now look at the facts as they are today and numbers as they are.
Spika Wetangula anatarajiwa kutoa uamuzi wake siku ya kesho. Zablon Macharia, Undugu TV.
Jopo lililoundwa na Rais William Ruto ili kuwachagua makamishna wa tume ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC imetoa taarifa kuhusu jinsi Wakenya wanaendelea kutuma maombi. Jopo hili likidokeza kuwa tayari Wakenya 339 wametuma maombi ya kutaka kuwa makamishna wa IEBC. Jopo hili likisema kuwa ifikiapo tarehe 25 mwezi wa Aprili watakuwa wamewateua makamishna wa IEBC. Na tukiangazia masuala kuhusu vitambulisho, viongozi kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya wakiongozwa na mbunge wa Eldas Adan Keynan na Farah Maalim wamejitokeza na kukashifu vikali matamshi ya gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na kinara wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwa kupinga matamshi ya Rais William Ruto kuruhusu wakazi wanaoishi kwenye kaunti zilizo kaskazini mashariki mwa Kenya kupata vitambulisho bila ya kuwapiga msasa. Wamelalamika kuwa matamshi hayo ni ya kulichochea taifa hili dhidi ya jamii ya Wasomali na kuwakataza vitambulisho wakazi wa maeneo yaliyo karibu na mipaka ni kinyume cha sheria.
Tunataka rais apatie wananchi ID.
Baada ya gavana kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kutilia shaka zoezi la kuwapa wakazi wa kaskazini mashariki mwa Kenya vitambulisho bila ya kupigwa msasa.
How will you tell a Somali from Somalia and a Somali born and bred in Wajir and Garissa and Mandera or even Trans Nzoia here? There's no difference.
Baadhi ya viongozi kutoka eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya wamejitokeza na kukashifu vikali matamshi haya na kusema matamshi hayo ni ya kulichochea taifa hili dhidi ya jamii ya Wasomali.
Unequivocally condemn the recent inflammatory, reckless and dangerous divisive remarks made by Governor George Natembeya of Trans Nzoia and Mr. Stephen Kalonzo Musyoka concerning President William Ruto's crucial proclamation on 5th February 2025.
Viongozi hawa wakiongozwa na mbunge Adan Keynan na Farah Maalim wamesisitiza kuwa kila mwananchi ana haki ya kupata vitambulisho na pasipoti bila kuwekewa vikwazo vyovyote na kuwakataza vitambulisho wakazi wa maeneo yaliyo karibu na mipaka ni kinyume cha sheria.
And yet profoundly necessary as a corrective measure that reaffirms and protects the constitutional rights of all Kenyans, most notably those from Northern Kenya region and other border communities. Article 12(1)(b) of the Constitution explicitly guarantees every citizen the right to Kenyan passport, as well as unfettered access to any registration or identification documents, while Article 27(4) decisively prohibits discrimination on any grounds, including ethnicity, religion, or social origin.
Viongozi hawa wakitetea hatua ya Rais William Ruto na kubaini kuwa alikusudia kuwasaidia wote walio kwenye kaunti 14 zilizo kwenye mipaka ili wasije wakabaguliwa wanapotafuta huduma za serikali.
It's crucial to underscore that the president's proclamation was not solely a measure intended for Northern Kenya, but rather a far-reaching reform that offers far-needed relief to over 14 border counties across the nation. This includes, unfortunately or fortunately, Governor Natembeya's Trans Nzoia County.
Hatua ya Rais Ruto kuondoa ubaguzi huu ni ya busara na inaendana na misingi ya kikatiba ya Kenya inayosisitiza usawa kwa Wakenya wote. Tunapinga kwa nguvu kama viongozi wa dini wa Baraza la Kiislamu hapa Mombasa kauli zisizo za haki zinazotolewa na baadhi ya viongozi wanaopinga uamuzi wa Mheshimiwa Rais.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mtazamaji, tukirejelea taarifa hii kuhusu jopo lililoundwa na Rais William Ruto ili kuwachagua makamishna wa tume ya mipaka na uchaguzi nchini IEBC imetoa taarifa kuhusu jinsi Wakenya wanaendelea kutuma maombi. Jopo hili likidokeza kuwa tayari Wakenya 339 wametuma maombi ya kutaka kuwa makamishna wa IEBC. Jopo hili likisema kuwa ifikiapo tarehe 25 mwezi wa Aprili kutakuwa kumeteuliwa makamishna wa IEBC.
This is the IEBC selection panel, and we have just a progress update for you.
And my name is Nelson Makanda, the chair of the selection panel. The selection panel for the Independent Electoral and Boundaries Commission was appointed on the 27th by His Excellency the President through a Gazette Notice number 715, and the panel was sworn in and had its first meeting on the 31st of January 2025. And as provided for in the IEBC Act, the selection panel, it says that it shall, within 7 days of its appointment, invite applications from qualified persons. And as a result of this provision, the panel proceeded to call for applications from qualified and interested persons through adverts placed in the print media on Saturday the 1st and subsequently in the Gazette, Kenya Gazette on the 3rd February 2025, and it can also be found on the Parliamentary Service Commission website. So far, as at 10th February, which is yesterday, the panel had received 339 applications. The application process is ongoing, and as placed in the advert, it shall expire at 5 p.m. on Saturday, 15th February 2025. In the meantime, the panel is engaging with relevant stakeholders in preparation for the task ahead. We'll keep to the fidelity of the task that we have been given and will faithfully discharge it so that we give this country an honorable a commission and a commission that will foster democracy in Kenya.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inanipa fursa ya kwenda pumziko fupi, ila nakusihi usiende mbali.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Karibu tena mtazamaji. Idara ya polisi eneo la magharibi mwa Kenya imewaagiza Gavana Fernandes Barasa, mbunge wa Matungu Oscar Peter Namulindo na aliyekuwa waziri wa michezo Rashid Echesa kujifikisha katika makao ya idara ya polisi katika eneo hilo ili kuandikisha taarifa kuhusu ghasia zilizoshuhudiwa katika eneo la Matungu wakati wa mazishi juma lililopita. Kulingana na kamanda wa polisi Kiprono Langat, ghasia hizo zilisababisha majeraha ya takriban watu 100 ikiwemo maafisa 7 wa polisi. Kamanda huyo akiongeza kuwa wanaendeleza uchunguzi kuhusu waliohusika kuzua vurugu, akibaini kuwa kufikia sasa tayari watu wawili wamekamatwa.
Waambia hawa wafuatao wafike katika makao makuu ya polisi katika eneo la Magharibi upande wa DCI tarehe 11, yani kesho. Hawa ni gavana wa Kakamega, Mheshimiwa Fernandes Barasa, mbunge wa Matungu anaitwa Mheshimiwa Oscar Peter Nabulindo, na aliyekuwa waziri wa zamani wa mchezo anaitwa Rashid Echesa. So tunawatarajia hao kesho wafike katika makao makuu ya upelelezi katika makao makuu ya polisi ya Magharibi ili watueleze yaliyojiri. Vile vile tumeanza msako kutafuta wale vijana ambao walizua furugu, na hivi sasa tuko na wawili, na hiyo operesheni itaendelea mpaka tuhakikishe kwamba wale vijana wote wamekamatwa. Zaidi ya watu 100 walipata majeraha mbalimbali, na hawa hawakuwa kwa vita, walikuwa wamekuja kuomboleza. Ile harakati ya kujaribu kuweka amani katika eneo hilo, pia maafisa wangu waliumia majeraha madogo madogo na wametibiwa na saizi wameruhusiwa kutoka hospitali.
Mhudumu wa afya Andaka amewahimiza Wakenya kufanyiwa vipimo mara kwa mara ili kudumisha afya bora ya macho yao, akidokeza kuwa dalili za ugonjwa wa macho ni kama kujikuna kwa macho, kuanza kutoona vyema, na iwapo mmoja anaugua ugonjwa wa kisukari au shinikizo la damu, yuko kwenye hatari ya kupata ugonjwa ule wa macho. Leo hii katika makala ya Undugu Afya tunaangazia tatizo la shida ya macho. Wakenya takriban milioni 7.5 wanapoaminika kukabiliwa na tatizo la macho. Mhudumu wa afya Andaka ameainisha shida tofauti za macho ikiwemo glaucoma ambayo amesema kwa kiwango fulani yaweza kusababisha mtu kutoona vyema, na ili kutibiwa lazima mgonjwa aweze kufanyiwa upasuaji. Aidha, amesema kuwa kwa vile shida zingine ni za kurithi, ni vyema familia nzima kuangaliwa iwapo kuna mmoja kati yao aliye na shida kama hiyo.
The most common eye problems that I've come across, the major one is the eye allergies of ziko aina tofauti tofauti, a condition called glaucoma ambayo ni pressure ya macho yenye ina affect macho na mishipa ya damu ya macho. Ukienda kwa hospitali uweze kuambiwa ya kwamba pengine pressure yako ya macho iko juu, ina maana ya kwamba unastahili kufuatilia clinic jinsi utakavyokuwa unaambiwa na kutumia madawa vizuri, usije ukafikia kupoteza macho. Ndio maana tunahimiza ya kwamba wakati wote umesikia ya kwamba huoni vizuri na si kawaida, ni muhimu uende immediately ukapate matibabu uweze kujulikana shida inaweza kuwa ni nini. Ndio maana ikikuwa kama ni hiyo tunasema glaucoma, uweze kupata matibabu mapema, na ukipata mapema itakuzuia hata usikuje kupoteza macho. Na hata hivyo mtu akiambiwa ako na glaucoma, ni muhimu pia kwa familia yao awaelezee, na pia wao wakuwe wanafanyiwa follow up, manake hiyo ni inheritable ama itaweza patikana kwa families.
Dalili za shida za macho amesema ni kama kujikuna macho mara kwa mara, kutoona vyema, akibaini kuwa magonjwa kama vile kisukari na shinikizo la damu Yaweza kusababisha mmoja kuwa na tatizo la macho.
Kianza ya kwanza kabisa, mtu akianza kuhisi kujikuna macho ama wengine wanasema kujifikicha, ni vizuri aende akamwone daktari that lead to the non-communicable conditions like the hypertension and diabetes zenye ambazo zinaweza fanya mtu aweze kupoteza kuona vizuri. Tukienda kwa diabetes ama hiyo hypertension, utapata mishipa ama hata na nerves za macho kule nyuma tunaita the retina of the eye inakuanga affected, unapata kuona vizuri imedhoofika. Kwa hivyo mtu akiendelea na hizo screening mapema ataweza kusaidika na kuzuiwa macho yasipotee mapema.
Ingawaje watu wengi hukata tamaa wanapojipata kuwa hawana uwezo wa kuona tena, baadhi ya shida kama hizo zaweza kutibiwa kama anavyosimulia Bwana Benjamin Mwalania kutoka kaunti ya Machakos ambaye alijikuta haoni na baada ya kwenda hospitalini akatibiwa na hatimaye uwezo wa kuona ukamrejea.
Nilikuwa na shida ya macho ikanisumbua muda wa kutosha, na nikaenda Lions, nikaenda nikawafanyiwa operation, na baada ya operation macho yangu ilikuwa inaona vizuri, ikawa sina hiyo shida ya kutoona. Kwa hivyo nawasihi watu walio na shida kama hizo waende watibiwe. Dawa ziko na operation si ati unaharibiwa jina. Operation unaenda unatolewa ngozi ya juu tu na unawekwa nini lens nyingine, unakuwa macho yako sawa vile ulizaliwa.
Sasa jamii inahimizwa kuhakikisha kuwa wanafanyiwa vipimo vya mara kwa mara ili kuhakikisha kuwa afya yao ya macho iko sambamba. Immaculate Karimi, makala ya Undugu Afya. Wizara ya Kawi katika kaunti ya Machakos imeendeleza zoezi la uthibitishaji wa mita za umeme katika kaunti hiyo kufuatia malalamishi kutoka kwa wananchi kuhusu ukosefu wa huduma muhimu katika taasisi za umma. Ikibainika kuwa takriban mita 200 za umeme zimeibiwa katika kaunti hiyo. Afisa mkuu wa Kawi katika kaunti hiyo Simon Kirima akisema kuwa serikali inakadiria hasara kubwa kutokana na fedha zinazolipiwa akaunti za mita zinazotumika katika nyumba za watu binafsi. James Mwangi na taarifa hiyo.
Kufuatia malalamishi kutoka kwa wananchi wa kaunti ya Machakos kuhusu ukosefu wa huduma muhimu katika taasisi za umma katika kaunti hiyo, serikali ya kaunti ya Machakos imeanzisha zoezi la uthibitishaji wa mita za umeme za kaunti hiyo, ikibainika kuwa takriban mita 200 za umeme zimeibiwa katika kaunti husika.
Leo tumekuja hapa, tulikuwa tunafanya meter verification, verifying meters za county ziko zinatumika vile zinafaa.
Kulingana na katibu mkuu katika wizara ya kawi katika kaunti hiyo Simon Kirima, serikali ya kaunti ya Machakos inakadiria hasara kubwa baada ya kugharamikia baadhi ya mita zilizoibiwa, akipeana mfano wa moja kati ya mita zilizonaswa na ambazo zimekuwa zikitumika katika makao ya watu binafsi, akibaini kuwa takriban shilingi milioni 1.6 zimetumika kugharamikia malipo ya mita hiyo.
Tulipokuja kwa hii boma tumepata hii boma inatumia mita ya county, mita namba 1175624, account number 45067531, reading Machakos County. The balance ya hii mita ni 205,951. So far sisi kama county tumelipia hii account 1.6 million over the period of time kutoka wakati ilivyo tumekuwa tukilipa hii mita na kumbe haitumiki kwa county. Tumekuja na tumethibitisha hii mita ni ya county.
Idara hiyo imetoa makataa ya siku 7 kwa yeyote anayetumia mita hizo zilizoibiwa kuzirejesha katika afisi za kaunti ya Machakos, akiweka wazi kuwa yeyote atakayepatikana na mita hizo atashtakiwa kwa kosa la wizi, kuharibu mali ya umma na kuweka umeme kinyume na sheria.
It is illegal kutumia mita ya county. Tunaomba wakazi wa Machakos, ni vizuri ukitaka mita utumie zile njia ambazo zinafaa ku apply mita kwa Kenya Power upate a genuine meter. Ukipatikana na mita ambayo ni ya county kama huyu atashtakiwa under stealing, Atashtakiwa under illegal electrification, na sisi kama county tutamshtaki under destruction of county property, kwa sababu mahali mita ilitoka ni kumaanisha hizo street lights hazifanyi kazi sahi. So there was destruction of county property. Leo tunawasihi wakazi wa Machakos, tafadhali mjiepushe kuhusika na mambo kama haya. Ukitaka mita, just apply the normal correct way, go to Kenya Power, make sure you're using the genuine people so that you don't fall culprit to this cartel.
James Mwangi, Undugu TV.
Kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso amedokeza kuwa kumekuwa na upungufu wa utumiaji wa pombe miongoni mwa wakazi wa Kirinyaga, akidokeza kuwa bado serikali inazidi kupigana na pombe hizi ili kuhakikisha wakazi wapo salama. Hii ni baada ya pombe haramu kuwaua watu katika kaunti ya Kirinyaga. Mary Kyalo na taarifa kamili.
Mwaka mmoja baada ya pombe haramu kuua watu takriban 10, huku wengine wakipoteza uwezo wa kuona katika eneo la Kagai, kaunti ya Kirinyaga. Sasa wakazi wa eneo hilo wana jambo la kufurahia, wakisema kuwa utumizi wa pombe umepungua katika maeneo hayo.
Poteza watu 17 kutokana na pombe haramu ambayo imetengenezwa hapa na wafanyabiashara walaghai. Pombe ambayo imetengenezwa kutokana na ile substance ama chemical ambayo inaitwa ethanol. Pombe ambayo haijapitia, haijaidhinishwa na idara yoyote ya serikali.
Tunasema ni kweli kulikuwa na pombe mingi, lakini saa hii hakuna. Hakuna pombe huku kwetu, sub-location yetu Kathiga location. Bwana asifiwe.
Akizungumza katika hafla ya kukumbuka waliopoteza maisha yao kutokana na pombe hili na pia kuona kama wakazi wa maeneo hayo wamesaza kutumia pombe haramu, kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso alipongeza idara za polisi kwa kazi waliofanya kukomesha uuzwaji wa vileo hivyo.
Na tumekuja kuulizana hapa leo, tangu imefika sasa mwaka moja tangu watu walikufa na pombe watu 17 walikufa na pombe. Je, Kathiga na Kangai imekaa namna gani? Wakazi wa hapa wamesahau yale yaliyotokea ama bado wanakumbuka? Je, tutarudia yale makosa ambayo tulifanya wakati huo? Sasa sisi tumekuja hapa kuambia nyinyi tukae tukishirikiana, tuhakikishe ya kwamba hiyo pombe tena isifanye nini? Isifanye nini? Isirudi hapa.
Aidha, idara za polisi zimeapa kuhakikisha kuwa uuzaji wa pombe haramu unakomeshwa kabisa, huku wakitoa wito kwa wakazi wa maeneo hayo kushirikiana na polisi ili kuhakikisha uuzaji huu unakomeshwa.
Nafikiri tangu tukuje area imetulia, mambo ya pombe haramu imeisha, na ile mabaa ya village zile zilikuwa nauza pombe mbaya mbaya zote tumefunga.
Ile kitu ningeomba tu sisi tushirikiane, tutoe habari kwetu. Najua nyinyi wananchi wakati mwingine mnahofia kwamba ukipatia askari information atasema.
Mwenyekiti wa wamiliki wa vilabu vya uuzaji pombe Gilbert Gichombi akiwashauri wakazi kuhakikisha kuwa angalau wanakunywa pombe zilizoidhinishwa na serikali ili kuepuka visa kama vile kutukia.
Habari, zile pombe zinakuja, sababu zitaanza kukuja asina barua kutoka kwa serikali.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada na kutakia utazamaji mwema na usiku mwanana. Nimekuwa wako Emmaculate Karimi na Priscilla Mwangi kwenye lugha ya ishara. Kwaheri.